Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa man wala. Baada ya kumshukuru Allah, ndugu zangu, kuunga udugu nini hukumu yake? Hukumu ya kuunga udugu, ndugu zangu katika imani, na kuwaunga jamaa ni wajibu kisharia, yani ni lazima kwamba ikiwa mtu atawakata ndugu zake, ikiwa mtu atawakata jamaa zake, ikawa hawafanyii wema, hawaondoshei shari, wala hawaletei yale yaliyokuwa ni ya kheri kuwa karibu kwao, basi mtu huyu atakuwa ameingia katika madhambi. Na haya yamewekwa wazi kabisa katika kitabu cha Allah subhana jalla jalalu, na kama ambavyo yamewekwa wazi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nyingi katika aya kama zitakavyokuja katika halaka zinazokuja zinaelezea kuhusu kuwaunga udugu kwa amri inayokujwa, wa ati dhal qurba haqa, wape jamaa haki zao. Na nyingine hata imekataliwa imani kama mtu atakuwa bado hawafanyii wema jamaa zake. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib, si wema peke yake kwamba wewe unasali ukaelekeza uso wako mashariki au magharibi, walakin albirra man amana, isipokuwa wema ni kumwamini Allah mtukufu. Halafu ametaja jumla ya mambo, na katika baadaye kaja wa atal mala ala hubbi, na akatoa ile mali dhawil qurba, akawapa watu masakini na akawapa wale waliokuwa jamaa zake wa karibu na hakadha na kuendelea. Kwa hivyo hukumu ya kumsaidia, kuwapa ihsani na kuwafanyia kheri wale ambao ni jamaa zako wa karibu ni hukumu ya wajib. Na taban hii wajib inakuwa katika marahil, ipo katika stage. Yani ikiwa mtu ana ndugu yake ambaye kwa mfano yeye ana mali na ndugu yake ni maskini, bila shaka inakuwa ni wajibu yeye kumsaidia yule ndugu yake maskini katika maisha yake. Au ikiwa wewe ana mali halafu yake na ndugu yake ana mali, hakuna anayemtegemea mwenziwe, basi inakuwa katika haki yake ni wajibu wa mambo mengine kama kumsalimia, kumuuliza hali, kumpitia, kujua kama ana tatizo lolote na mfano wa mambo haya ambayo kwa watu wengine ni hukuku na wajibati za kawaida, lakini kwa ndugu na jamaa inakuwa ni wajibu kutokana na zile stage. Na hivyo hivyo ikiwa mtu ana wazazi na ikiwa mzazi ana watoto na kuendelea. Almuhimu ni amalia mutabadila, ni jambo ambalo ni la mabadilishano, kwamba inaangaliwa ile hali ya yule mtu, halafu yake inatazamwa na hali ya mtu mwingine, na kwa namna vile itakavyokuwa ndivyo hivyo inavyokuwa ni wajibu kwa ajili ya kumsaidia mtu, kumsaidia yule ndugu yake. Kwa hivyo haitakiwi mtu akaacha kufanya kheri hii na akapuuza na akasema kwamba hili jambo halina tija. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nyingi ya hadithi zake imekuja, na miongoni mwa hadithi hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath, haifai kwa Muislamu kumuhama ndugu yake zaidi ya siku tatu. Imetokea jambo halafu akamkata ndugu yake, akamkata jamaa yake kwa muda wa zaidi ya siku tatu, hadha al-amru haramun, linakatazwa. Na imekuja katika baadhi ya hadithi ya kwamba inakuja kama tutakavyobainisha katika itakapokuwa katika hatari za kukata udugu, sawa, kwamba mtu unapotoka msamaha wa Allah subhana jalla jalalu, kuna watu wanakuwa hawaupati msamaha ule. Watu gani? Ni wale walio jamaa waliokatana. Kwa hivyo umuman hukumu ya, yani kwa pamoja hukumu ya kuunga ujamaa, kuwaunga udugu jamaa ni hukumu ya wajib, ni hukumu ya wajib. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie katika hayo kutoka faidika na mawaidha.